Kwamba taasisi hii tunajaribu kujenga image kwa kiwango kikubwa iliyopotea ni pamoja na mambo hayo. Ndio maana wakati natambulisha wakurugenzi hapa nilisema kuna internal auditor ambaye amepata udhuru kidogo. Nafikiri ni historia kwenye historia ya TFF, mwalimu amekaa muda mrefu. Mmeshawahi kuajiri mkaguzi wa ndani? Hicho ni kilio cha rais wa TFF toka akiwa makamu wa rais kwamba lazima tuwe na mkaguzi wa ndani. Tungeweza kusema akija mkaguzi wa ndani, unajua mkaguzi wa ndani anashughulika na nani? Anashughulika na CEO, si unajua? Yes, anaangalia taratibu za fedha na nini. Lakini sisi kwetu kwa sababu hatuna jambo la hila, na nafikiri president kwenye ile first 11 yake alisema ushirikishwaji usiokuwa na hila. Sisi hatuna jambo lolote la hila, ndio maana tunataka vitu vyetu viwe wazi na tunakwenda mbali. Tayari president ana wazo ambalo sasa mengine naingia kwenye siku zake 100, lakini kwa sababu nimeulizwa nitasema anataka taasisi yetu ianze kushirikishwa. Tulikuwa tujajua kategori gani NBAA huwa wanashirikisha makampuni na taasisi mbalimbali. Anataka tuingie kule kushirikishwa kama kwa ajili ya taasisi ambazo zinafanya vizuri kwenye mambo ya mapato na matumizi yake, kwa maana auditing report yetu ianze kushirikishwa. Na tukiishia hapo kwamba auditing report yetu itakuwa inakwenda kwa msajili, itakuwa inakwenda hapa katikati. Kuna vitu ambavyo vilisababisha baadhi ya masuala ya ukaguzi yawe na matatizo. Sitaki kusema kuna kesi iko mahakamani, si ndivyo? Kwa hiyo kuna information na nini kwenye vyombo, mamlaka na nini ambavyo wakati mwingine vimekuwa vinatupa kwa kasi. Lakini tunataka kufanya kazi kwa uwazi, hususan kwenye mambo ya fedha. Ndio maana ukitaka kuona watu wanaotaka kufanya kazi kwa wazi kwenye mambo ya fedha, tumeamua mtu asilipwe keshi. Kwa maana yake chochote kile kwenye taasisi kitaingia kwenye account. Kwa hiyo inakuwa rahisi kutrace kwamba huyu kwa nini alilipwa, alilipwa ya nini. Lakini tungekuwa tuna nia tofauti, tungeendelea kwa sababu hamna mtu amekuja kutushikia fimbo. Tungeendelea kwamba na watu kulipana cash, kwamba Kidao anasafiri kwenda zake Zimbabwe, achukue ile dola zake aweke mfukoni. Lakini kama anasafiri, maana yake hela yangu itaingizwa kwenye account. Na sio kwa watu tu, hata wachezaji wa national team ndio mgogoro tulikuwa tunasema hapa. Na tunasema hata wachezaji wa national team wenyewe anakuja kambini, lazima ina account ya benki, posho yake iingizwe kwenye account yake. Hana, si tutazuia malipo yake mpaka atakapotuonyesha account yake. Kwa hiyo nawaambia leo iko siku mtasikia wachezaji wanasema kuna wachezaji hawajalipwa posho. Ukisikia mtu anasema hajalipwa posho kwenye national team, ujue huyo hana account. Si ndivyo? Yes. Kwa hiyo tumejaribu kufanya hivyo, kuifanya taasisi ijiendeshe kwa uwazi. Na uwazi wa kwanza ndio huo, kwamba malipo yetu yote yanapitia, malipo yake ni benki. Kwa hiyo inatusaidia kwamba kama kuna mianya mingine yote tutakuwa tumeziba, lakini tumeenda mbali sana. Maana sitaki kuzungumzia, lakini kukuonyesha kwamba tuko serious hadi hizo auditing report zisitusumbue. Hata manunuzi tutatangaza zabuni kwa watoa huduma wetu wote ili wapatikane kwa haki. Taratibu za manunuzi zitafuatwa. Na bahati nzuri mimi kama mjui, mimi ni mtaalamu wa manunuzi. Ndio eneo langu ambalo mimi niko certified. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote hivi ili kuhakikisha image ya taasisi hii watu waamini kwamba tunachokifanya ni jambo ambalo tunafanya kwa maslahi ya mpira, lakini kwa maslahi ya nchi.